A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'du. Wapenzi wa KTV TZ Online, leo ni Jumaa nyingineyo ambayo tuko pamoja nanyi kwa ajili ya kukuleteni kipindi hiki cha Kalima ya Ijumaa. Ndugu yenu Muhammad Suleiman niko pamoja nanyi kwa wakati huu kuweza kuelezea yale ambayo yanaleta manufaa kwenu, ama wewe unayetuangalia hivi sasa hivi katika bara lolote uliliopo la dunia, au kuchukua ujumbe kutokana na kile ulichokiona na kukipeleka kwa wengine ambao wako majumbani au wako makazini kwa wakati huu. Lakini hata hivyo wakifungua katika mtandao wetu, basi watatukuta kwamba tupo pamoja nawe na unaweza ukapata mengi yatakayoleta faida kwako na kwa jamii kwa ujumla. Kwa wale ambao wanafuatilia kumbukumbu za Kalima ya Ijumaa kwa kipindi kilichopita, tulizungumzia juu ya kukatika kwa ndoa, lakini awali tulizungumzia namna gani ubembelezaji wa ndoa ulivyokuwa, watu wakitafutana namna gani, wakienda kuombana namna gani, mpaka ukafika wakati ndoa ikakubaliwa kwa posa, kwa mahari, mpaka ikafungwa akdi na pakawekwa watu ambao walikuwa ni mashahidi, na shahidi mkuu wa ndoa akawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahati mbaya siku ile huwa haikumbukwi tena kwa kadiri ya muda unavyokuwa unakwenda. Yaani kila mmoja huwa tayari mkataba ule unaanza kuregea kidogo kidogo, baada ya kwamba walikatibiana na hadhara ikawa mashahidi kama tulivyosema hapo awali. Sasa baada ya kwamba ndoa imefungwa, gharama ilitumika, ahadi zimetolewa, kitu gani kinachofuata hata kusababisha ndoa kukatika? Tukianza katika mfumo mzima wa maisha ya kindoa, tutagundua zama zetu hizi ambazo tunaishi hivi sasa ni zama za kuanza kujuana kabla ya ndoa. Zama zilizopita zilikuwa ni zama za kutokujuana kabla ya ndoa. Nikisema kujuana kabla ya ndoa na kujuana baada ya ndoa, hapana hapa utofauti ambao unaonekana labda umeingia kuweka kasoro kwa kule kukutana au kuwa mtu na mwenzake tayari wamekuwa bila kujuana, ikawa ile ni kasoro kubwa, pengine inawezekana ikaonekana kwamba ndiyo sababu. Inawezekana vile vile katika sura nzima ikaja suala la ujuzi wa kuchagua ndoa, ikawa huko nyuma tunakotoka walikuwa na utaalamu wa aina fulani au ujuzi wa namna fulani wa kuweza kumtafuta mchumba. Zama zetu hizi siwezi kusema kwamba watu hawajui kuchagua, kwa sababu nitakuwa ninaharibu choice za watu ambao wengine wamechagua vizuri, lakini wengine wamechagua sivyo. Inawezekana ukachagua vizuri, lakini taaluma ya ndoa ukawa huna. Inawezekana mkachaguana vizuri, lakini ikhlasi hakuna. Inawezekana mkachagua vizuri, lakini sheitani akaingia kati na pakaharibika kila kitu. Nachotaka kukizungumza zaidi hususan ni watu ambao tayari wamejenga familia. Vilio na masikitiko vimekuwa vikiendelea kwa ndoa kukatika, na sababu kama nilivyozieleza si moja, si mbili, si tatu. Kuna sababu za aina nyingi tu. Lakini je, ndoa ni kitu gani? Tumesema kwanza ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pili ni suna yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mitume waliopita pia walifunga ndoa. Baada ya jambo hili kufanyika, palikuwa ni show tu ya siku moja, au baada ya jambo hili kufanyika ilikuwa baadaye husma itakuja au hasama itakuja ili watu watawanyike? Baada ya jambo hili kufanyika huwa ni raha na ikawa vizuri hili jambo, kwa sababu watoto wameshazaliwa, sasa watoto tena wafarakane, baba achukue wake, mama achukue wake. Hapana, kusudio kubwa la ndoa ni watu kudumu katika ndoa mpaka kuhitimishana, ama mume amhitimishe mke au mke amhitimishe mume. Huo ndio uzuri wa ndoa.
Kwa nini basi inakatika? Kwamba watu hawafahamu kwamba hiki ni kitu madhubuti, hichi ni kitu muhimu, hawafahamu? Hapana, kufahamu kuko, lakini kama tulivyosema kuna vikwazo hiki na kile. Tukianza katika suala zima la kuchagua, Mtume Muhammad SAW ametufundisha katika kuchagua. Chagua wapi? Chagua penye mali. Chagua wapi? Chagua kwenye nasabu nzuri. Chagua wapi? Chagua kwa kile ulichokipenda kwa sura. Chagua wapi? Chagua kwenye dini. Lakini nguvu kubwa akaitilia pahala gani? Chagua mwenye dini. Hii nasema kwa upande wa mwanamume, lakini kwa mwanamke hivyo hivyo, awe yeye pamoja na kwamba ni muolewa, lakini akichagua mume mwenye dini badala ya kuchagua handsome boy tu, na huyu mwanamume akawa yeye anakwenda kumchagua mwanamke ambaye hana dini kwa sababu ni beautiful tu, basi anaweza akakuta beautiful yake imekwisha na handsome yenyewe imekwisha, kwa sababu amechagua kitu kwa kuangalia uzuri, lakini hakuangalia akhlaq. Ubora wa ndoa ni akhlaq. Ukiona akhlaq, basi bila shaka kama wanavyosema wataalamu, masharti na vigezo na masharti vimezingatiwa, ndio ukampata huyo mke. Lakini sasa kama huna vigezo na masharti, unakwenda kuoa tu, basi unaweza time nyingine wanaosema kwamba kakumbana na jini huyu, kakumbana na mtu siye huyu, kakumbana na kisirani huyu, kakumbana na ukorofi huyu. Lakini siamini kama watu wanakuwa wakorofi, bali shetani anaingia katikati kuchafua ile hali. Je, kwa nini inakatika ndoa? Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo ambalo arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala hutetemeka kwa ile kitu kinachotajwa kwa kauli tu au kwa andiko tu kwamba nimekupa talaka, au kwa kauli za inda ambazo pengine zitafanywa na mwanamke au mke usema nataka talaka yangu. Ni vitu ambavyo kwa kweli vinasikitisha, vinatisha. Wakati mwingine huwa naangalia mapambano kati ya kuku na kuku wanapokuwa wanagombana, watoto wa kuku huyu na watoto wa kuku huyu, huwa unawaona wanahangaika, hawajui, wanaona kishindo cha kuku huyu na kuku huyu wanavyopigana, basi watoto huwa wanahangaika. Ndivyo kwa mwanadamu inakuja hivyo. Lakini kwa wanadamu vile vile tutizame katika sura nyingine, pale anapokuwa huyu mke na mume hawajapata watoto, mtawanyiko unakuja katika family ambao walikubaliana mwanzo kwamba tunakuja kufunga udugu, lakini mambo yakaja yakaharibika, husma inakuja, kuhasimiana kati ya ukoo huu na ukoo huu, kwa sababu ya hawa wawili ambao walisema njoni kwa wazee, mkae pamoja wazee na wazee ili mtufungishe ndoa, tunataka kuoana sisi, lakini baadaye wakaharibu. Kwa hiyo yale mambo ambayo yamekuwa yakipitikana katika mkatiko wa ndoa yanakosa baraka za Mwenyezi Mungu, na mmoja wapo kati yao inawezekana kwamba ndiye ambaye anakuwa sababu ya mkatiko huu wa ndoa, au wote wawili kwa kukosa elimu, subira pamoja na kujua maana ya ndoa, basi ndoa inakatika. Tukija katika suala zima la kuangalia elimu za wenye ndoa, tuje katika elimu hizi tunaita za kisekula, ambazo hizi nazo zimekuwa ni chanzo kimojawapo cha mkatiko wa ndoa, kwa sababu elimu ya kidini ukiwa nayo sana, basi unaweza ukaweza kuwa na subra. Lakini hizi elimu za kisekula ambazo leo kila mmoja anaposoma ndipo anasema mimi ajira yangu ni elimu yangu. Kwa hiyo mwanamke akiwa anafanya kazi na mwanamume anafanya kazi, wanawezekana wakajihisi wote wako sawa sawa, wana nafasi sawa sawa, wanastahiki sawa sawa, lakini je, wanalizingatia lile neno ambalo mmoja atakuwa kiongozi qawamun? Hapa ndo pahala ambapo panaleta matatizo, kwamba hataki kuwa mtawaliwa, hataki kuwa muamriwa, hataki kuwa msimamiwa, hataki kuwa msaidiwa yule mwanamke. Bali na huyu mwanamume naye huwa anajisahau kwamba yeye anatakiwa asaidie, asimamie, atumikie Kwa sababu ya qawwamuna imemfanya yeye kujiona kwamba yuko juu zaidi, top zaidi. Hapana, ile ni dhamana ambayo umepewa umsaidie huyu mwanamke ambaye amepewa udhaifu wa aina fulani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akumpa udhaifu huu kwa kumdhalilisha kwamba yeye atakuwa dhalili mbele ya mwanamume. No, hii isieleweke katika sura hiyo, bali huu ni mtihani aliopewa mwanamume aufanye, na mwanamke kapewa vitu fulani fulani pungufu ili vitokee, mwanamume atizamwe ule ushujaa na umadhubuti wake aliopewa, ana stahamala ya kiasi gani, ana nguvu ya kiasi gani ya kuhimili, ili Mungu amtilie thawabu, ili Mwenyezi Mungu ampe nusra yake, ili Mwenyezi Mungu ajue kwamba ile qawwamuna ala nisa, kwa fadhila ambazo amempa, basi amekuwa katika hali kama hiyo. Watazamaji watukufu, KTV TZ Online ndiyo inayokupasha haya, ndiyo inayokupa kalima hii ya siku ya Ijumaa, ili uweze kupata nafasi ya kujielewa kwa nini umekuwa na ndoa na kwa nini unataka kuikata ndoa. Ni lazima uidhibiti, ni lazima ukiri kwamba una mapungufu yako mwenyewe, si mapungufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufanyia. Una mapungufu yako mwenyewe, sio sunna za Mtume ndizo zimesababisha hayo. Hapana. Mtume ni ruwaza njema kwetu, kigezo chema kwetu, katufunza namna gani alikuwa anaishi na wake zake. Hakuna ripoti au taarifa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewacha mke, kwa sababu alikuwa anajua namna vya kwenda na. Hasa useme hata unapokuwa una wasiwasi kwamba hapana, basi mimi ni sawa sawa na Mtume katika suala kama hili, wewe si sawa na Mtume. Yule ushasema ni Mtume, anamteremshiwa wahi huyu. Wewe si mtume, bali wewe unatakiwa ufuate vigezo vya yale matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi Jumaa ijayo, ni ndugu yenu Muhammad Suleiman katika KTV TZ Online. Usiache kuwa na sisi, kalima ya Ijumaa itakusaidia kila wakati. Kaa na ukizingatia kwamba Ijumaa isikupite kabisa. KTV TZ Online ili uweze kupata mengi ya kukusaidia. Hii ni sehemu ya pili, tutaingia na sehemu ya tatu Ijumaa inayokuja. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.